Leo ni Machi 15, 2020. Natumai Jumapili yako imekwenda vizuri, mtazamaji wa Clouds TV. Na sasa ni wakati wa Clouds Habari. Naomba nikukaribishe sana, ungana nami Mahija Zayumba mpaka mwisho wa taarifa ambazo hii leo niko tayari kukuhabarisha. Karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tunaanza na habari Tanzania. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema mwishoni mwa mwezi Machi 2020 serikali inatarajia kusaini mkataba wa ujenzi wa barabara ya Nanganga Ruangwa. Barabara hii yenye urefu wa kilomita 50 kwa kiwango cha lami. Taarifa kutoka wilayani Ruangwa inasomwa hapa na Sofia Kesi.
Taarifa ya ujenzi wa barabara hiyo imetolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati akizungumza na wananchi wa wilaya ya Ruangwa, ambapo amesema hatua hiyo itawezesha kutatuliwa kwa kero ya changamoto ya miundombinu ya barabara inayowakabili wananchi. Barabara hiyo kwa sasa haipo katika hali nzuri na itajengwa kwa kiwango cha lami, na kwamba serikali imejipanga katika kuboresha miundombinu ya barabara kwenye maeneo mbalimbali nchini.
Sheria ya matangazo ya zabuni za ujenzi hasa barabara, ukitangaza masika, hasara inakula kwako, kwa sababu mvua zinanyesha, hawezi kujenga, anajenga inabomoa. Na mnajua mwaka huu tumepata mvua nyingi, kama barabara hii ingetangazwa Novemba, Disemba, serikali ingepata hasara kubwa sana. Ujenzi kamilifu mpaka mvua ziishe, eneo lote kame, TARURA wataingia kazini, TANROADS wataingia kazini, na barabara Ruangwa na Nganga Ruangwa itaingia kazini.
Kwa upande wao, wananchi wametumia fursa hiyo kuishukuru serikali kwa kuhakikisha ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami unatekelezwa.
Wewe kwa asilimia kubwa naweza nikasema umenishawishi kwa matendo yako, lakini pia kwa kuwajali wananchi wetu wa wilaya ya Ruangwa. Nikasema sina haja ya kubaki tena kule, ni heri nibakie na Mheshimiwa Waziri Mkuu ili tulizungushe ili gurudumu tukiwa pamoja.
Kwanza tunashukuru serikali kwa hatua iliyofikia, maana hatujawahi kufikiria kama inaweza ikazamilia kutengeneza hii barabara.
Tulikuwa tumeteseka kwa muda mrefu sana kutokana na barabara yetu kama unavyoiona ni mbovu sana. Kwa hivyo tunaishukuru serikali kama ilivyopanga kuanzia tarehe 30 hiyo, wajitahidi kutufanyia hivyo, kwa sababu sisi watumiaji wa hii barabara tunakuwa tukiteseka sana kwenye vyombo vya usafiri.
Kamati ya Bunge ya Nishati na Madini imeitaka Wizara ya Madini kuhakikisha inasimamia soko la madini hususan Dar es Salaam ili kukabiliana na wizi wa madini pamoja na vito mbalimbali ambao wizi huo huikosesha serikali mapato. Asia Matona anakuja na taarifa ifuatayo.
Katika kuhakikisha kuwa wachimbaji wa madini wanapata masoko rasmi na uhakika katika shughuli zao na serikali kupata mapato stahiki na kudhibiti utoroshaji wa madini nchini, serikali iliamua kuanzisha mfumo wa masoko ya madini katika mikoa yote yenye madini ya metal na vito. Julai 17 mwaka jana, soko la kimataifa la madini la mkoa wa Dar es Salaam pia lilizinduliwa likiwa na lengo la kupokea madini yanayotoka katika masoko mengine ndani ya nchi. Leo hii kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini imetembelea soko hilo na kujionea utendaji kazi ulivyo pamoja na kusikiliza changamoto zinazowakabili.
Tozo hii hutozwa kulingana na thamani ya mzigo ambayo inatakiwa kusafirishwa. Kitendo hiki kumepelekea mfanyabiashara kulipa pesa nyingi, kwani mzigo wa madini unakuwa na thamani kubwa kulinganisha na mizigo mingine inayosafirishwa ambayo pia hutozwa 1% kulingana na thamani ya mzigo.
Kuhusiana na changamoto ya kodi ya pango hilo, mjumbe wa kamati hiyo, mbunge wa Temeke Abdalla Mtolea, akatoa pendekezo.
Mngekuwa mmeliona wizara mapema ili mngeshirikiana na ofisi ya rasi mkoa wa Dar es Salaam kutafuta majengo ambayo ni ya serikali pase, kwa sababu majengo mengi ya wizara hapa sasa hivi hayatumiki, yani hayana ya ukiingia unaona kama ni magofu, yani mahame watu, hamna watu wanayatumia na mengine yanaharibika.
Naye mwenyekiti wa kamati hiyo akataka wafanyabiashara hao pamoja na wadau wa madini wahakikishiwe usalama.
Muwahakikishie sasa hao wanaosafirisha haya madini kutoka maeneo mengine kuja Dar es Salaam usalama wa madini yao.
Lakini vile vile kuhakikisha mapato ya serikali hayapotei.
Kuhusu swala la masonara, tumeshaliona hilo, na sisi kama Wizara ya Madini tumekwisha kuwasiliana na Wizara ya Viwanda na Biashara kuondoa, ikiwezekana kuondoa ile leseni ya sonara isiyo upande wa viwanda na biashara, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba ile value chain ya madini yote sisi kama Wizara ya Madini ni vizuri tukaisimamia.
Msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi amesema Tanzania haipimi virusi vya korona katika viwanja vya ndege na bandarini. Hivyo mtu anayeshukiwa kwa kuwa na joto ambalo limezidi huwekwa katika eneo maalum ili kufanyiwa vipimo zaidi. Sharifa Mdeme kutoka Dodoma ameandaa taarifa ifuatayo inayosomwa hapa na Sofia Kesi.
Dkt. Abbasi amesema hayo jijini Dodoma ikiwa ni baada ya kuzuka kwa taarifa za uzushi za kuwepo kwa mgonjwa wa korona aliyeingia nchini kupitia uwanja wa ndege wa Kilimanjaro KIA. Dr. Abbas amesema raia yeyote anaingia nchini anapimwa joto la mwili na likiwa juu sana atapelekwa katika karantini maalum kwa ajili ya kuchukuliwa vipimo, hali ambayo watu wamekuwa wakitafsiri kama tayari ni mgonjwa.
Hatua ya kwanza ni kupima joto. Hatupimi corona airport. Labda hili nirudie tena. Ukiona mtu kachukuliwa na ambulance airport, sio kwamba ana corona. Hakuna kipimo cha corona airport au bandarini. Kwa hiyo kama ilivyo Ebola na maradhi mengine, kwa hiyo wanasema kwa sababu ni homa. Kwa hiyo joto likiwa juu, kanuni ya kwanza ya kiafya ni kwamba tutakuchukua. Kwa hiyo hatua ya pili, kuna kitu kinaitwa isolation center.
Mbali na hilo, Dr. Abbasi ameelezea baadhi ya mikataba ya miradi mbalimbali ambayo serikali imeingia ikiwa ni pamoja na ujenzi wa uwanja wa ndege wa Msalato na mradi wa maji wa Ziwa Victoria.
Huu mradi leo ninavyozungumza, kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii, wananchi wa eneo la nchi kavu la Tabora wanaoga, wanafulia, wanakunywa na wanafaidika na kunufaika na maji ya Ziwa Victoria.
Pia akazungumzia suala la hukumu ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Usianze kuwa na dhana za kuhisi unapokuwa umekosea ukaadhibiwa umeonewa, kwa sababu mahakama haiangalii chama, na ndio maana wapo wana CCM wameshafungwa.
Ukiwa umepita mwaka na miezi miwili tangu serikali ilipovitaka viwanda vinavyotumia barcode za kimataifa kubadilika na kutumia ya Tanzania, bado hadi sasa baadhi ya kampuni hazijajisajili kutumia barcode za Kitanzania. Taarifa yake Jerome Risasi hapa inasomwa na Gea Habib.
Februari 22 mwaka 2018, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliagiza kila kiwanda nchini kihakikishe kinatumia alama za utambuzi za GS1 Tanzania, msimbo milia au kitaalamu barcodes. Lengo la agizo hili lilikuwa ni kutangaza na kuuza bidhaa bora za Kitanzania katika soko la kimataifa huku zikichangia katika ulipaji wa kodi kwa usahihi. Lakini leo hii ikiwa imepita mwaka mmoja na miezi miwili, bado baadhi ya kampuni zinaendelea kutumia barcode za kimataifa na hivyo kuathiri nchi ya Tanzania.
Jambo hilo ni jambo ambalo kidogo linatupa ukakasi, na ndio maana viongozi wetu wa serikali wanataka wazalishaji wote watumie msimbo milia wa Tanzania. Na hasara kubwa tunayoipata kwa wazalishaji wetu kutumia msimbo milia wa Tanzania ni pale ambapo bidhaa zetu zinakubalika na zinanunuliwa kimataifa huku zikionyesha nembo za nchi nyingine.
Katika kuangalia changamoto zinazosababisha suala hilo, GS1 Tanzania inaandaa maonesho ya Waziri Mkuu Msimbo Milia yatakayowakutanisha mawaziri, wajasiriamali, taasisi za umma na TPSF.
Maonyesho hayo kama nilivyosema yatafanyika kwa siku 5 mfululizo kuanzia tarehe ya 17 ya mwezi wa 3 ya mwaka 2020 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 3 2020, ambayo ndio itakuwa kilele cha maonyesho hayo.
Maonyesho haya yanatarajiwa kufanyika Machi 17 hadi 21 katika viwanja vya Terdo Msasani.
Serikali imeombwa kuimarisha miundombinu ya ufundishaji wa masomo ya sayansi na hisabati ili kuhamasisha wanafunzi wengi nchini kuweza kupenda masomo hayo. Taarifa kutoka studioni inasomwa tena hapa na Gea Habib.
Wasingeweza kuficha furaha yao kutokana na ubunifu wao baada ya kushinda katika shindano hili la masomo ya sayansi na hisabati. Wanafunzi hawa, Ezra Mkumbo ambaye ni mwanafunzi wa shule ya msingi ya Haris Fares, wamedhihirisha talanta ya umahiri wao katika sayansi na hisabati.
Napenda hii competition kwa sababu inasaidia watu kukuza vipaji vya hesabu na napenda ikiendelee sana.
Mimi nilishinda wa kwanza Genius Cup mtihani na nimefurahi sana kwa sababu kakangu pia Paxton alikuwa wa kwanza na akafanya vizuri zaidi yangu. Kwa hiyo yani tunaendeleza rekodi ya familia.
Kutokana na hilo, afisa elimu taaluma ya mkoa wa Dar es Salaam Boniface Wilson anatumia hafla ya kuwatunuku zawadi ya shindano hilo lililoshirikisha shule 19 za sekondari na msingi kuiomba serikali kuimarisha miundombinu ya ufundishaji wa masomo hayo.
Lakini kimsingi ni shule zote za serikali na zisizo za serikali zinatakiwa kushiriki katika mashindano haya, na ndio maana tumeona hapa shule nyingi zimealikwa ambazo ni za serikali. Tumeona shule ya Aboud Jumbe, tumeona shule ya Mchikichini, zote shule za serikali zimeshiriki vizuri katika mashindano haya na zimeweza kuonyesha ubunifu ulioonekana katika kuweza kufanikisha hii siku.
Ibrahim Yunus ni mkurugenzi wa shule za sekondari za Fedha ambao ni waandaaji wa mashindano ya science kwa mwaka huu 2020. Hapa anaelezea faida ya shindano hilo linalofanyika kila mwaka.
Na kwa hili pia, baada ya mashindano haya bado tunajitahidi kuendelea kuwa na vijana, kuwasaidia kwa namna yoyote ili waweze kujiendeleza katika maisha yao na waweze kuwa wenye msaada kwa taifa letu.
Na mwili wa Salome Zakaria. Salome Zakaria huyu ni msichana wa kazi anayedaiwa kufa kwa kipigo kutoka kwa bosi wake huko mkoani Arusha, umepumzishwa kwenye makazi yake ya milele, huku waombolezaji wakiasa wazazi kujiridhisha kwanza na makazi ambayo watoto wao wanakwenda kutumikia. Taarifa kutoka Singida hapa inasomwa na Asia Matona.
Fikiria tu wakati ambao upo nyumbani ukiamini kuwa mwanao yuko kazini, mara ghafla unapata taarifa kuwa amefariki. Hakika inauma, tena inauma, maumivu yasiyoelezeka. Na hii ndio hali aliyokuwa nayo mama huyu. Marehemu Salome Zakaria aliyezaliwa mwaka 2002 alifariki dunia huko mkoa wa Arusha kutokana na kipigo kikali kinachodaiwa kutoka kwa bosi wake. Mama Salome anaeleza namna binti yake alivyoacha simanzi kutokana na kuwa tegemeo kwa familia hiyo iliyobaki na mtoto mmoja.
Nilikuwa nimezaa watoto wawili tu, kabaki mmoja. Kwa hiyo naomba serikali iendelee kunisaidia, linalomgusa anisaidie ili yule mtoto mwingine niendelee kumsomesha, atanisaidia maisha yangu baadaye.
Haruna Chimanga ni diwani wa kata ya Heka ambaye anaomba wazazi kujiridhisha na mazingira ya kazi kwa ajili ya usalama wa watoto wao.
Watoto wetu tunawapeleka sehemu husika ya kuenda kufanya kazi, tujiridhishe na sehemu ambazo wanakwenda. Wanapokwenda kule tuweke utamaduni wa kwenda walao watakuwaona. Tunaweza kusikia mtoto yuko Dar es Salaam anafanya kazi, kumbe aliyoko kule ni bora angekaa hapa.
Mchungaji wa kanisa la Methodist John Mjelwa akawaasa waombolezaji kuishi maisha ya kumtegemea Mungu.
Unaweza ukakaa ukahuzunika ukasema kwamba kwa nini nilisafiri? Kwa nini nilikuwa naondoka? Ningebakia nyumbani. Mwenzetu kafia kule, lakini bado ni safari. Matumaini yetu sisi wa Kristo ni nini? Ijapokuwa tumeshakufa hapa duniani, bado tunayo maisha mengine tena.
Pumzika salama Salome, hakika miaka 18 ya maisha yako vita umevipiga, mwendo umeumaliza. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amin.
Amin, amin, amin. Taarifa hiyo inahitimisha Habari Tanzania. Tuangalie jicho lake mwewe limeona nini.
Ndugu zangu wa Kinondoni Biafra, jana mwewe aliwaonesha juu ya utepetevu wa viongozi wa eneo hilo kwa kushindwa kuzoa taka katika eneo hili na kusababisha kuwa jaa.
Ndiyo, ilikuwa jana tu ambapo Mwewe alikuonyesha hali hii, yaani Kinondoni Biafra ilikuwa si ya kutamanisha tena, na ulipokuwa katika eneo ilikuwa unakumbana na uvundo mkali unaokinaisha. Kama hali ingeachwa hivi unavyoona, kilichokuwa kinaendelea hapa ni kuwa chanzo cha magonjwa mlipuko kama vile kipindupindu na mengineyo. Kwa wewe ambaye hukuweza kufuatilia, basi Mwewe anakuonyesha hali ilikuwa hivi: uchafu uliotapakaa kila kona, wakazi, wafanyabiashara na madereva walikuwa hawaelewi nini kinaendelea. Lakini bila iana, mkashika neno, mkatenda neno, mmefika hapa na kuzoa taka zote zilizokuwa kero katika eneo hili na kuiacha Kinondoni Biafra ikiwa salama. Na hiki ndicho anachokitaka Mwewe, yaani akikuonesha acha kisununu, toka huko ulipo, nenda eneo la tukio, kaifanyie kazi changamoto kama alivyofanya muhusika. Ule utepetevu wa kimadaraka aliosema Mwewe, nyie mmeukataa kata kata. Na kwa hili Mwewe anasema asante, asante sana. Kutoka Kinondoni Biafra jijini Dar es Salaam, ambapo sasa kuko safi, Mwewe amewaonesha, alafu huyo anaruka zake.
Kweli Mwewe leo anasikia raha sana, maana jana nilimuona alivyokereka kwa uchafu. Tupumzike kidogo, na muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Hitaji kwenda na muda, ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.